Sasa hivi ni wakati wa kalima, lakini tunaomba wale ambao watakuwa wamepata bahati ya kusema dakika ni tano tano tu, kwa sababu Sheikh Shabani ni kijana wenu, mnamfahamu na wasemaji wapo wengi sana. Abu Yaqub ndio msemaji wetu wa kwanza, dakika 5. Abu Yaqub.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qudwatina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumwombea ziada ya rahma mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali nitambue uwepo wa mashehe na viongozi wetu wa dini, walimu zetu, walimu wa walimu zetu. Mniwie radhi nitosheke kwa kusema hivi kuwa nimeonyesha kuthamini uwepo wenu, lakini viongozi wetu wa serikali walioko hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, nimethamini na kuheshimu uwepo wake katika maeneo haya. Nimepewa dakika 5 niweze kusema katika hafla hii, japokuwa lisanul hali inazungumza kwamba kwa uwepo wa mashehe walioko hapa sina ile istihqaqi ya kusema, lakini kwa kuwa imeshakuwa amri, tena amri yenyewe ni mutlaq, imeepukana na qaraini zote zinazopondoa maana ya wujub, imeniwia lazima kusema. Nimekumbuka yale maneno ya Imamu Shafi'i, al-akhdhu bil usuli min af'ali dhawi al-uquli, kufanya kwa kutegemea ama kwa kutumia misingi ya dini, Qur'ani, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika matendo ya watu wenye akili timamu. Kaka yangu Sheikh Shaban Saleh Pembe anaingia katika jumla ya wale waliozungumzwa na al-Imamu Shafi'i, kuweza kutafakari katika akili yake juu ya jambo kama hili la kuwaombea dua wazazi wake, akaweza kutukusanya katika maeneo kama haya kwa ajili ya kulitekeleza hilo. Hii inaonyesha kabisa ni mtu anayeyafanyia kazi vizuri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana Qur'ani, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Tayari ameshahukumu, ameshawajibisha Mola wako kwamba asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye tu, lakini wazazi wawili watendewe wema. Allah subhanahu wa ta'ala aliambatanisha ile a'dhamu huquqihi na a'dhamu huquqi albashar. Mwenyezi Mungu ana haki zake ambazo tunatakiwa kuzitekeleza, lakini ile haki kuu katika zote ni tauhiduhu subhanahu wa ta'ala, kumwahidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha na yeyote katika ibada. Hii ndiyo a'dhamu huquqillah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiambatanisha na a'dhamu huquqi albashar, ambayo ni kuwatendea wema wazazi wawili. Hiyo ndiyo haki kuu katika haki za kibinadamu. Sasa inawezekana sisi vijana wadogo wadogo tukawa tunaelewa kwamba ile birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili, eti kuna koma kwa wale wazazi kuwa hai, wakishakufa basi ule ujubu wa kuwatendea wema umekwisha. La, Sheikh Shaaban aliyatafiti vizuri maneno na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akagundua hapana, bado wajibu wa kutekeleza ile haki kuu ya kibinadamu ya kuwatendea wema wazazi wawili inaendelea hata baada ya wazazi kuwa tayari wameshaondoka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa katika kikazi chake, anatunukulia katika sunani yake Al-Imamu Abu Dawud akiipokea hadithi kutoka kwa moja wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alisimulia ya kwamba wao walikuwa wamekaa siku moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghafla akatokezea mtu akaja pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mtu yule akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, hal baqiya min birri walidayya shay'un abarruhuma bihi ba'da wafatihima, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, hivi pamebakia chochote katika kuwatendea wema wazazi wawili ilhali wazazi wale wameshakufa tayari? Kuna chochote nimebakisha mimi cha kuwafanyia wema hao wazazi ilhali wameshakufa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, ndiyo, bado unavyo vilivyobaki au vipo vilivyobaki ambavyo kwa kuvifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuzingatia kuwa nawe ni katika watu wenye kuwatendea wema wazazi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mambo matano, sitoyataja yote. Jambo la kwanza akasema as-salatu alaihima. Jambo la pili akasema wal istighfaru lahuma. Haya ndiyo mambo mawili ambayo Sheikh Shaabani ametukusanya hapa kwa ajili ya kuyatekeleza. As-salatu alaihima, kuwaombea dua, lakini wal istighfaru lahuma, na kuendelea kuwatakia msamaha katika makazi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba awaweke wazee hawa tuliowakusanyikia hapa, lakini na Waislamu kwa ujumla katika makazi yaliyokuwa mazuri, ajalie makaburi yao kuwa ni viwanja katika viwanja vya pepo, lakini asivifanye kuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran Abu Yaqub, Mwenyezi Mungu akupe kila la khair. Sasa hivi Sheikh Abdurrahman Kizundu, tunaomba dakika tano tano ziangaliwe sana. Sheikh Abdurrahman Kizundu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatan wa salaman ala habibina wa mustafana Muhammad ibn Abdillah. Yaqulu al-Habib sallallahu alayhi wa sallam, kafa bil mauti wa'idha. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikitazama upande wangu wa kulia na kushoto, naona wamejaa wanazuoni wakubwa kwa daraja tofauti na kazi tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka zao na nafha zao. Lakini siku zote huwa ninasema kusimama mbele ya wakubwa inakuwa ni ijaza na ni dua. Hata usiposema neno, hata ukikosea ndo umepatia. Kusimama mbele ya Sheikh Walidi, Sheikh Muharrami Mziwanda, Sheikh Ali Ngeruko, hafidhahumullahu wa atala Allahu baqaahum, sio jambo jepesi kwa kweli. Tuba liman raani au hurrimatin naru ala man raani au raa man raani. Hadithi sahihi kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema moto umekuwa haramu kwa yule ambaye ameniona mimi au amemuona yule ambaye ameniona mimi. Waruya huna mutlaqa kad yakunu manamiyan au yaqadhatan. Kwa hiyo kuonekana na wakubwa ni dawa. Kama kuna jicho la hasadi, basi jicho la kheri lipo. Na sisi tuna watu wa tarika tunaamini nadhara. Kwa hiyo mimi leo sisemi, siwezi kusema mbele ya wakubwa. Nachotaka ni nadhara. Sheikh Abbas Ramadhani, kanuni inasema man yara la yura, yeye mwenye kujulikana hajui watu. Mzee wako mimi namrehemu kushinda hata wewe mwenyewe. Sijamuona lakini nampenda sana Sheikh Ramadhani Ibn Abbas. Na hiyo ni misdako ya maneno ya Mungu, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'aluhumur rahmanu wudda. Sisi tunampenda Sheikh Muhammad bin Ayub lakini hatukumuona. Tunampenda Sheikh Shaban bin Hariri lakini hatukumuona. Tunampenda Sheikh Suleimani Mbwana, Sheikh Muhammad Suleimani Alawi, hatukuwaona wazee hawa. Tunawapenda kwa nini? Mungu. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'aluhumur rahmanu wudda. Mungu atawekea mapenzi tu, usipate tabu. Hata kama watu wakuoni, Mungu atakuona. Mimi niseme neno moja nikae chini, kama nilivyotanguliza kusema, mimi hapa nilikuwa napata nadhara na baraka ya wazee, lakini pia na kuwasifu na ujanja, kwa sababu kuna maneno muyachukue yanasema hivi: likulli swarimin nabuwatun wa likulli jawadin kabwatun. Kila kitu chenye ncha kali huwa kinakuja kinapata butu au udugi. Kisu si kikali kile, kuna wakati kinafika kinakuwa kikati vizuri kile. Sasa hawa ndio wanazuoni wetu, ndio uyunu Dar es Salaam. Haulai almashaikh hum yumathiluna madrasata Dar es Salaam. Indama nasma'u kalimata Dar es Salaam hunaka mashaikh yumathilunaha wa hum haula alli hum fi yamini wa shimali. Hawa ndo wanamathili wanaakilisha ile madrasa Dar es Salaam. Unajua kule Hadharamuti wao wakisema wanasema shekhe huyu ni katika mashekhe wa madrasa Hadharamuti, yani Dar es Salaam yote wanaifanya kuwa ni madrasa. Maneno yangu haya yanaakisi nini? Hawa itafikia wakati sisi ambao sasa hivi ni wasaidizi wao, sisi ndio tutakuwa nafasi zao. Sasa wasipotupa nafasi hizi, tutakuwa baadaye hatujui kusema. Kaja rais unatukana, hujui protocol, unaongea ongea ovyo. Kaja mufti unasema sema tu ovyo. Lakini tukisimama mbele yao tukikosea, wanao nafasi ya kutuambia Abdurrahman, hapa mwanangu umekosea, usiseme hivi mbele za watu. Neno langu la kumalizia namalizia, nikae chini, neno ambalo anatuhadithia al-Imamu.